Zimekuwa siku tatu za maafa, majonzi na hali ya wasiwasi kwa wakazi hawa wa eneo la mpaka wa Nyakach na Kericho Magharibi. Lakini kufuatia msako wa maafisa wa usalama pamoja na wito kutoka kwa viongozi mbalimbali wa eneo hilo, yaonekana kuna nuru kwenye kiza.
Kufikia sasa hali ya usalama imerejea ya ile hali ya kawaida. Watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, mashule, watoto wameenda shuleni, walimu wapo mashuleni.
Vikosi vya usalama vikiongozwa na mkuu wa eneo la Kericho Magharibi Jamlek Mbumba na mwenzake wa Nyakach Chaunga Chaunga vimekita kambi mahala hapa kwa lengo la kuwahakikishia wakaazi hawa usalama wao. Wanachama wa shirika la Msalaba Mwekundu vilevile wameafiki kuwa hali inaendelea kuwa nzuri.
We will continue supporting the other displaced families in both sides and also continue on monitoring on the other needs, health needs, the education needs, their water needs.
Licha ya usalama kurejea, zaidi ya wenyeji 80 miongoni mwao watu waliokonga wamekita kambi katika kanisa hili la Cherwa SDA tangu juzi, wakihofia usalama wao. Ingawa chanzo cha makabiliano haya ni kuuawa kwa mshukiwa mmoja wa wizi wa mifugo, wenyeji wamesema kuwa mvutano wa rasilimali kama vile maji, umeme zikichangia pakubwa. Mzozano baina ya jamii mbili jirani siyo ya kwanza kufanyika katika eneo hili. Na wanafunzi, wafanyabiashara na wananchi wote kutoka eneo hili wanapojitayarisha kurejelea shughuli zao za kawaida, ni matumaini ya wengi kuwa suluhisho la kudumu litaafikiwa na pande mbili hasimu kwa ustawi wa maendeleo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.